Mkono wa Mungu. Haleluya!
Amen.
Maandiko yanasema, maandiko yamesema katika hiyo Efeso, katika hiyo Kolosai, lakini anasema katika kitabu cha Petro, anasema katika Efeso 6, Efeso 2:6 anasema hivi: hata kama tunaishi katika ulimwengu unaoonekana, sisi si raia wa ulimwengu unaoonekana. Umeelewa hiyo sentence? Narudia. Hata kama tunaishi katika ulimwengu unaoonekana, sisi si raia wa ulimwengu unaoonekana, ni raia wa ulimwengu usioonekana.
Onekana. Onekana. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ni raia wa ulimwengu usioonekana na wa ufalme wa Mungu, na tumeketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho miguuni pa Mungu Baba.
Amina.
Hauna budi, unalazimika ujitambue. Wanatumia lugha ujitambue. Unalazimika, sio hiari. Maeneo mengi naweza kusema unapaswa ujitambue kwamba wewe ni nani. Haleluya.
Amen.
Unalazimika, na kulazimika maana yake ni unapaswa kutumia force. Unapaswa kutumia force ya kujitambua kwamba wewe ni nani,
Amina.
ili umshinde adui kwa neno, kwa imani, kwa roho. Ni lazima ujitambue kwamba wewe ni nani. Shetani anatutambua, anatujua.
Amina.
Kama wewe hujijui, shetani anakujua. Kama hujitambui, shetani anakutambua.
Ni kweli.
Ni makosa kuishi bila kujitambua kwamba wewe ni nani mbele za Mungu, kwamba wewe una mamlaka ipi mbele za Mungu katika ulimwengu huu, wewe una sifa zipi katika ulimwengu huu, wewe umeketi mkono wa kuume kivipi? Yesu Kristo ni nani katika maisha yako? Kama hujijui, hujitambui, ni rahisi kutekwa nyara wewe, kuwekwa chini ya mamlaka, kuwekwa chini ya mateso, kuwekwa chini ya adhabu. Nakumbuka tulisoma andiko, kama sio huyu mchungaji, lakini nakumbuka tulisoma kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza. Nasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Lakini sikiliza, andiko lile liko hai kwa mtu aliye hai.
Amina.
Rudia neno hiyo.
Andiko.
Andiko lile liko hai kwa mtu aliye hai. Kwa mtu aliyezimia, aliyekufa, andiko lile haliko hai. Mateso atayapata, taabu atazipata, shida atazipata. Sio kwamba amejaribiwa, lakini mlango umefunguka. Adhabu atazipata, sio kwamba amejaribiwa, lakini mlango utakuwa umefunguka. Maana andiko lile liko hai kwa mtu aliye hai.
Hai.
Aliyekufa andiko lile haliko hai. Kwa hiyo zile adhabu ambazo Yesu ameziondoa kwa mtu ambaye amempokea zinarudi kwa mtu ambaye amerudi nyuma. Nimesemaje?
Zinarudi kwa mtu yule ambaye amerudi nyuma.
Zile adhabu zimeandikwa. Sasa basi hakuna adhabu, hakuna hukumu juu yao walio katika Kristo Yesu, si ndio?
Amina.
Imeandikwa hivyo Warumi 8:1.
Amina.
Zile hukumu zinarudi kwa mtu ambaye amerudi nyuma. Tumeelewa?
Amina.
Lakini anarudi nyuma kwa sababu nini? Amekosa kujitambua, amekosa kujielewa. Tunaposema hata kama tunaishi katika ulimwengu unaoonekana, sisi si raia wa ulimwengu unaoonekana, ni raia wa ulimwengu usioonekana na wa ufalme wa Mungu, na tumeketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Tumeketishwa, tumekalishwa, si ndio wapendwa? Tumekalishwa. Si nimetoa mfano kwa haraka haraka hapo kwamba mtu anapookoka tu katika ulimwengu wa roho anaenda moja kwa moja wapi? Mbinguni. Pale alipokaa Yesu Kristo anakaa miguuni kwake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Anapokuwa amekaa miguuni kwa Yesu, anaishi duniani katika mwili, mbinguni katika ulimwengu wa roho. Lakini ya mbinguni ndio anayopaswa kuyadhihirisha wapi?
Duniani.
Duniani.
Amina.
Yapi? Ya mbinguni ndio anayopaswa kuyadhihirisha wapi?
Dunia.
Duniani.
Ndio maana tumesoma Korinto wa pili 10:3-6 kwamba japokuwa tupo hapa duniani tunaishi, tunafanya vita, lakini vita yetu si ya mwili, na tuna uwezo, silaha zetu zina uweza katika nani?
Amina.
Mungu, hata kuangusha ngome.
Amina.
Na ngome zenyewe zimetengenezwa pale mbili. Ngome za shetani kubwa ziko ngapi? Mbili. Umefunika? Ziko mbili ngome, na ndio ngome kuu. Mawazo na fikra yani na elimu ndio ngome alimojificha nani? Shetani. Kajificha kwenye fikra zetu, kajificha kwenye elimu zetu. Yaani kile tunachokijua ndicho hicho anachokitumia shetani ili atunase nacho. Amejificha kwenye elimu za dunia, elimu za madhehebu, elimu za Biblia. Kumbukeni, umeiona hiyo silaha ya shetani, ngome ya shetani imeandikwaje?
Ukiangusha mawazo na kila kitu kilichojiinua
Juu ya
juu ya elimu ya Mungu.
basi inatosha. Hizo ndio ngome kubwa za shetani: mawazo, fikra na elimu. Mnaelewa? Shetani hajajificha kwenye magonjwa, hajajificha kwenye vipimo, kajificha kwenye elimu. Unaenda hospitalini unaambiwa una malaria. Unapima kwenye maabara unaonekana una malaria. Ukienda maabara nyingine unaambiwa hauna malaria. Ukienda maabara ya tatu unaonekana una malaria. Ukienda maabara ya nne unaonekana huna malaria. Hamjawahi kutokewa na hayo? Hamjawahi kutokewa na hayo? Unaenda maabara nyingine unaambiwa una TB. Ukienda nyingine unaambiwa hana TB. Anakuvuruga. Amejificha kwenye vipimo vya maabara, lakini kwamba Mungu anataka ujue maabara zinatofautiana, hazikupi majibu yaliyonyooka. Ukiona kitu kama hicho, jua shetani kajificha kwenye elimu. Hupaswi kutegemea tena maabara, unapaswa kurudi kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Na kama uking'ang'ana na maabara, hata maabara 10, 3 zita sawa sawa, 7 zitapishana, au 7 zitajibu vizuri, 3 zitakataa. Na aliyekuja asiyeshambuliwa na shetani, maabara zote zitasoma vizuri. Lakini wewe ambaye ni adui wa shetani, maabara zitapishana, kwa sababu anajificha kwenye elimu. Mmeelewa vizuri?
Amen.
Upeo wa vita lazima ufunguke. Nizungumzia habari ya nia. Nilikuuliza nia ni nini, hatukujibu, nikakufungulia kifungu cha Waebrania 10 mstari wa 16, si ndio?
Amina.
Akasema ataweka sheria yake kwenye nia zetu. Nia ni nini? Nia ni tarajio la unayo ya kusudia yatokee kwenye maisha yako. Haleluya!
Amen.
Amen.
Kilawa na mke wake walisema tunafungua kanisa hapa, tunataka siku moja kuwe na vyombo, siku moja kuwe na watu watakaomsifu Mungu. Haikuwa dhahiri, ilikuwa ni nia. Hatima yake limetokea.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Mungu alisema katika Mwanzo sura ya 3:15, mnakumbuka inavyosema? Nitaweka uadui juu yako na huyo mwanamke na uzao wake na uzao wako pia. Uzao wake, anamwambia shetani, uzao wake huyo mwanamke utakuponda kichwa, uzao wako wewe shetani utamponda kisigino. Mwanamke aliyezungumzwa pale sio Eva. Mwanamke aliyekuwa amezungumzwa ni Mariamu aliyemzaa Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mamlaka ya kuponda kichwa ilikuwa ni Yesu mwenyewe, na mamlaka hiyo ameihamisha kwetu sisi. Haya ni mambo ya rohoni, kwamba wewe una mamlaka ya kumponda kichwa nani?
Amina.
Shetani. Nani mwenye mamlaka hiyo? Tunaipata wapi? Miguuni kwa Yesu. Anapotuokoa anatuhamisha, anatupeleka kuwa miguuni pake, tukikaa pamoja na Baba katika ulimwengu wa roho, na kwamba unatumwa kufanya kitu katika ulimwengu huu, unaitumia ile mamlaka aliyonayo Yesu ambayo alitamka katika Mathayo 16 kwamba nimewapa amri, nimewapa mamlaka, kwamba unapolitamka jina, jina lile lina nguvu.
Amina. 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 Amina.
Na unakuwa na uhai kulitamka kwa sababu uko pamoja naye katika ulimwengu wa roho.
Amina. Amina.
Na ile mamlaka inakuwa na uweza, sio uwezo, inakuwa na uweza dhidi ya utendaji kazi wote wa shetani, mapepo, mashetani, majini na watendakazi wake wote pamoja na wachawi.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Najua nilienda kuhubiri, nilipokuja kushuhudia hapa na kushukuru mwezi ule wa sita mwanzoni, kama sio wa saba, sio wa tano, wa sita. Tarehe 25 nikawa kijijini, nikaanza mkutano wa Injili. Siku 8 nimehubiri. Kijiji nilichokiendea kina sifa ya uchawi kupita kiasi.
Amina.
Wanalogana sio kawaida. Kwa hiyo nikaenda kuhubiri hapo. Kwa hiyo na mimi nikaenda na mamlaka ya kwangu.
Amina.
Nikamtamka vilivyo. Kwa hiyo ikabidi nizungumze ukweli. Na pale mahali nilipoandaliwa mkutano panaitwa Sumbawanga, yani ndipo kwenye wachawi wanaogopewa, yani kwenye wachawi wanaitwa machifu wachawi. Na mmoja wapo mimi ninamuita kaka yangu, yani mtoto wa kaka binamu, ananiita kaka au namuita kaka, lakini mtoto wa kaka binamu. Kwa namna fulani ndio ananiita mdogo wangu na mimi namuita kaka. Huyo ni anaitwa Mzee Kipala, ni mchawi anayesimamia wachawi. Kwa hiyo mimi nikaenda kuhubiri, nikapewa mkutano kwenye eneo la huyo mchawi mkubwa anayeogopewa. Haleluya.
Amina.
Kilichotokea, Mungu akaniambia vitu alivyoviweka mpaka kwenye njia, mpaka kwenye njia panda, kwa lile somo alikuwa anazungumza huyu mtumishi. Nikaondoka na watu nikamwambia twendeni, nifuateni. Hapa ana kitu amefanya. Tukaharibu vile vitu, ikabidi wale watu walipokuwa wakifanya mambo yao wakose kujitambua, wakawa peupe pepo, yani sio tena gizani, wakawa wanafanya vitu peupe peupe bila wao kujitambua, kwa sababu tumeenda kuharibu kazi zao. Nazungumzia mamlaka, kwamba tumepewa hiyo mamlaka kwa kuwa tuko pamoja na Yesu. Hii si katika ulimwengu wa kimwili, japokuwa tunaishi katika ulimwengu wa kimwili. Nimesema silaha za shetani kubwa ni ngapi?
Mbili.
Ya kwanza
Mawazo,
na ya pili elimu.
fikra, elimu.
Mawazo ni fikra. Ya pili ni elimu. Nimetoa mfano wa mahospitalini, si ndio? Kwamba unaenda unapima unagunduliwa na kitu hiki, ukienda kwingine kinakatalika, kwingine kinakubalika. Kwa nini? Kwa sababu shetani anatumia hiyo elimu, hizo elimu za sayansi. Unapimwa, mtu anaonekana ana ukimwi, lakini akienda kwingine anaonekana hana ukimwi. Kwa nini? Kwa sababu shetani anatumia hizo elimu. Ukija serikalini kwenye wanasayansi, huko nako hivyo hivyo. Ukija mashuleni, huko nako hivyo hivyo. Kwamba mtu anamuingia msahishaji, mwanao amefaulu, macho ya msahishaji haoni kufaulu. Mnanielewa vizuri?
Amina.
Anaona mwanao kafeli. Kama hukudhibiti, kweli anaonekana kafeli. Mitihani inatoka, anaonekana kafeli, lakini kuja kuangalia masahihisho alifaulu. Jina la mwanao limekatwa kwa sababu shetani aliingia kwenye macho ya msahihishaji. Haitokei kwenye mitihani mikubwa mpaka shule za msingi, mpaka sekondari za kawaida. Kwa hiyo ili kudhibiti utendaji wa shetani lazima uwe na kiwango cha juu cha uelewa wa kiroho.
Amina.
Ndio maana upeo wa vita.
Amina.
Umeelewa vizuri?
Amina.
Inatosha hapa, tusimamie hapo mchungaji.
Naona bado.
Hebu soma ile Efeso 2:6. Hatuzungumzi tu kuhisihisi kwamba tumeketishwa pamoja na Kristo. Soma Efeso 2:6.
Efeso 2 mstari wa 6, akatufufua pamoja naye akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu,
Endelea kidogo.
ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu.
Asante. Zamani zinazokuja audhihirishe wema wake na wingi wa huo wema wake. Zamani zinazokuja ni zipi? Haleluya wapendwa.
Amina.
Amen.
Tunaposema zamani zilizopita, kwa lugha nyingine kuna mahala fulani utasoma ulimwengu ulio milele iliyopita. Kuna neno milele iliyopita, milele iliyopo na milele ijayo.
Amina.
Nafikiri tumewahi kusikia misemo kama hiyo. Sasa hapa tunaposema zamani zinazokuja, kuna zamani zilizopita na zamani zilizopo, zamani zinazokuja. Kuna zamani zilizopita na zamani zinazokuja. Asubuhi ni zamani zilizopita. Alisimama mtumishi hapa, nimemkuta anafundisha. Akaja huyu hapa mchungaji, na mimi nimesimama hii saa 6, saa 7. Hizi ni zamani zilizopo. Muda huu niliosimama mimi ni zamani zilizopo. Lakini muda aliosimama mtumishi hapa ni zamani zilizopita. Imetumika lugha hiyo tu kama lugha, lakini naomba uelewe hivi. Anaposema zamani zinazokuja, yani amemaanisha muda unaokuja, audhihirishe ulimwengu kwa matendo makuu ambayo Mungu atayatenda kupitia sisi. Ametaja neno utajiri. Hebu rudia huo mstari wa 7.
Mstari wa 7 anasema ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu.
Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Ni kwamba uelewa wako juu ya Mungu, ufahamu wako juu ya Mungu, naita upeo. Ukifikia kiwango cha kumridhisha Mungu, Biblia inasema kumridhia, yani kwamba amefika mahala umemuelewa, unastahili kutumiwa. Ngoja nikuulize, likitokea jini kiumbe likasimama hapa, mnielewe vizuri.
Amina. Eh.
Atakayesimama ni yule ambaye ana uelewa wa kiwango cha juu juu ya hilo.
Amina.
Asiye na uelewa wa kiwango cha juu ataanguka na wengine watazimia hapa hapa hivi tulivyo. Mnanielewa vizuri? Sasa anachokitaka Mungu, uwe na uelewa wa kiwango cha juu, ili kiumbe kibaya, hata kama ni tunguli imetokea imedondoka hapa, halafu inatembea, wewe uwe na uwezo wa kuikamata na kuipasua.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina. Amina.
Hicho ndicho anachokitaka Mungu. Na wakati ujao, yani zamani zinazokuja, anaposema audhihirishe wingi wa ukuu, uweza, utajiri, ana maana kwamba muda wa dakika zinazokuja mbele yetu, anataka wewe uwe na uelewa wa kiwango cha juu, ili aruhusu mabaya makubwa ya kutisha ya kujilie wewe na ulimwengu ukashuhudie wewe unavyomdhihirisha nani? Kristo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu hataki tuwe vile tulivyo jana. Mungu anataka tuwe vile tunavyotakiwa tuwe kwa zamani zinazokuja.
Amen.
Hadhihirishi kwa hewa, anadhihirisha kwa tamko la wewe.
Amen.
Hadhihirishi kwa ishara ya mawingu, anadhihirisha kwa ishara ya mikono yako.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ndicho anachokitaka Mungu, upeo wa vita, kwamba sisi tunashambuliwa kwa sababu tuna kiwango kidogo cha uelewa wetu wa kiroho.
Amina. Amen. Amina. Kweli.
Lakini tukiwa na uelewa mkubwa wa kiwango cha kiroho, haleluya, ni kama mtu atakayekuwa anaelea hewani, ijapokuwa anaonekana anatembea.
Amen. Kweli. Amen.
Na Mungu anatuonea wivu wa namna hiyo.
Amen.
Anataka ufike mahali unapotembea uwe kama unatembea hewani.
Amen.
Watu waseme yule kapita, yani nikiwa kama yule, yule anayesema nikiwa kama yule, watu waseme hivyo.
Amen.
Hicho ndio kiwango cha kuongezeka katika kiwango cha upeo.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Mimi nawapenda, napenda muelewe.
Amina. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Zamani zinazokuja, muda unaokuja. Rudia tena huo mstari wa 7 au anzia wa 6 na wa 7 wenyewe. Hiyo ya Efeso 2.
Anasema akatufufua pamoja naye.
Basi subiri. Tulipokuwa wenye dhambi tulikuwa wafu, tulikufa. Amina. Na mtu akiwa ameokoka alafu akatenda dhambi, jua amefanya nini?
Amekufa.
Hata kama tunaye kanisani, hakuna mjadala.
Amina.
Kama ametenda dhambi, amekufa. Kinachofanywa na Mungu kwa mtu aliyekuwa ameokoka, anafanya kazi ya kumrejeza upya mtu ambaye ameokolewa akaanguka katika dhambi. Mtu huyu aliyeokoka anapokuwa ameanguka bado anahesabika taifa teule, lakini aliyeanguka. Muelewe hicho kitu.
Na Mungu anashughulika sana na mtu ambaye aliokoka halafu akaanguka. Mungu anashughulika naye sana ili arudi kwenye kusudi. Ndio maana Yesu alizungumza katika Injili ya Luka sura ya 15 mifano hii: shilingi iliyopotea, kondoo aliyepotea na mwana mpotevu.
Amina, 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 amina. Mitatu.
Luka 15.
Amina.
Shilingi iliyopotea, Yesu alimaanisha aliyeokoka akaanguka dhambini. Anachokifanya Mungu, anashughulika sana na mtu huyu, yani na shilingi mpaka aipate. Atatumia njia mbalimbali za kuwasha mpaka taa anapotafuta hiyo shilingi. Akipata atawaambia malaika zake, nimempata aliyekuwa pamoja na mimi akaniponyoka.
Amina.
Akatoa kondoo pia, akasema atawaacha kondoo, yani atawaacha ninyi washirika mlio katika hali safi, atatoka nje kumtafuta yule aliyepotea ambaye alikuwa kundini. Akimpata atambeba, atamleta hapa kanisani, atawatangazia malaika kwamba malaika zangu furahini, maana kondoo wangu aliyekuwa amepotea nimempata.
Amina.
Akaleta mfano wa tatu wa mwana mpotevu. Ikaonyesha kwamba mwana mpotevu ameenda nje kwa tamaa zake za ujana. Alipojitambua, alipoona kwamba anateseka kwa sababu zisizo za msingi, akarudi. Alipokuwa anarudi, alipanga ya kuongea, akasema sina haja ya kuwa wa thamani kwa baba yangu kutokana na hivi ilivyonitokea. Ni heri niwe mtumwa, lakini niwe kwa baba yangu. Ni heri nisihesabike chochote cha uthamani, lakini niwe kwa baba yangu.
Amina.
Akawaza. Alipofika baba yake akamuona, akamlaki, akawaambia chinjeni, leteni mavazi, mvalisheni pete. Alikuwa amekufa, amefufuka. Alikuwa amepotea, ameonekana.
Amina.
Kwa hiyo Mungu huwa anashughulika sana na mtu aliyerudi nyuma ambaye alikuwa ameokoka.
Amen.
Maandiko yananiambia hivyo. Sasa mtu huyu aliyeokoka anapoendelea na wokovu, Biblia inamwambia kwamba anamwazia mema. Hayo anayomwazia ni kwamba dakika za saa lijalo, sekunde za dakika inayokuja, anataka Mungu audhihirishie ulimwengu kwamba huyu ni nani mbele zake na yeye ni nani katika huu ulimwengu.
Amina, amina, amina. Amen. Amen.
Huu ndio wivu wa Mungu.
Amen, amen, amen.
Sasa hataki wa mama, wewe ndio ulitoa ule somo la ndoto ukauliza ile swali. Mungu hataki waoga. Samahani, sio kwamba sasa nakusema wewe, ila nazungumzia anachokitaka Mungu.
Amina. Amina.
Sisi ni nani mbele za Mungu? Sisi ni ufalme na makuhani.
Amina.
Tumesoma hapa, tumesoma kama sio Wakolosai, tumesoma Waefeso, lakini Wakolosai kama sikosea, ile tuliosoma anasema sentence yangu nimeandika, hata kama tunaishi katika ulimwengu unaoonekana, sisi si raia wa ulimwengu unaoonekana. Sisi ni raia wa ulimwengu usioonekana, na ufalme wa Mungu, na ufalme wa Mungu, na tumeketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Ufalme wa Mungu. Zaburi 103. Ngoja nijaribu kuangalia, usiandike kwanza mpaka tupaone hapa. Zaburi 103. Zaburi 103. Usiandike kwa sababu mpaka nipahakikishe. Aha, hiyo hiyo 103 mstari wa 19. Zaburi 103 mstari wa 19 anasema hivi: Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni na ufalme wake unavitawala vitu vyote. Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni na ufalme wake unavitawala vitu vyote. Ufalme wa Mungu ni nini? Ufalme wa Mungu ni mtu anayeishi kwenye makusudi ya Mungu, mtu anayetembea pamoja na Mungu, mtu ambaye moyoni mwake amemjaza Yesu, mtu ambaye Roho Mtakatifu amepata nafasi kubwa na vingine vyote viko pembeni.
Amina.
Huyu anaitwa ufalme wa Mungu. Mtu huyu ndiye ambaye ni ufalme wa Mungu unaovitawala vitu vyote. Haleluya!
Amen.
Naomba Mungu awasaidie mnielewe.
Amina, tunakuelewa baba.
Wewe ndiwe unayetawala. Ufalme wa shetani ukimjaa Samia, ataagiza kila anayekosea achinjwe. Naomba muelewe. Kumbukeni Herode, ufalme wa shetani ulipoujaa.
Mtawala mfalme Farao, ukitawala vizuri, kwamba ni ufalme unaovitawala vitu vizuri, wewe utasababisha Samia atawale vizuri. Lakini wewe ukitawala vibaya, Samia hatatawala vizuri, kwa sababu kushindwa kwako kutampa nafasi shetani kumtumia Samia afanye madudu nchini.
Amen. Amen.
Mnanielewa vizuri?
Tunakuelewa.
Mungu ameweka kitu chake mbinguni, lakini ufalme wake unavitawala vitu vyote.
Amina.
Ufalme ni kanisa. Tuishie hapa, kesho tutaendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Kama tutapata nafasi tutapata vitu vizuri. Ninaamini. Lakini wivu wangu au shauku yangu au wivu, nianzie kwa somo la mtumishi.
Amen.
Usiombe kama desturi.
Amina.
Usimtake Roho Mtakatifu kama desturi.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani usisimamie maandiko ukaona ni kitu cha kawaida.
Amina.
Hapa pawe ni ramani, mjenzi awe ni wewe.
Amina.
Biblia iwe nini? Ramani, mjenzi awe ni wewe.
Nani? Mimi.
Kama kuna kujazwa na Roho, jazwa masaa 6, alafu hutubu masaa 6.
Amen. Amen.
Itamgusa Mungu. Haleluya.
Amen.
Unajua tuna kwenye hesabu ya Kiyahudi masaa 12 ya mchana yana zamu 4, 3 au 4. Zikiwa 4, 3 mara 4 12. Zikiwa 3, 4 mara 3 12. Mnaielewa? Na kwa hesabu ya Kiyahudi masaa ya usiku yana zamu 3 au 4. Ikiwa zamu 4 inagawanyika mara 3, ikiwa zamu 3 inagawanyika mara 4, ikiwa zamu 3 inagawanyika mara 3. Mmeelewa? Sasa zamu 4, saa 1, saa 2, saa 3 ni muda wa ibada za watu waliookoka za usiku.
Amina.
Mmeelewa hicho kitu?
Amina.
Saa 4, saa 5, saa 6 ni muda wa matengenezo ya wanandoa.
Amina.
Mnaelewa?
Naelewa.
Zamu ya ngapi hiyo? Ya pili. Msiandike kwa sababu ni muda umeisha. Mkitaka nikumbuke kesho, ila narudia tu. Saa 1, saa 2, saa 3 ni muda wa ibada za watakatifu.
Amina.
Ibada za nyumbani za usiku.
Amina.
Kama watu wameokoka lazima masaa hayo kuwe na ibada.
Amina.
Saa 4, saa 5, saa 6 ni muda wa matengenezo ya wanandoa. Watoto wamelala, wanandoa ndio wanatengeneza matengenezo, wenye busara, wenye akili.
Amina. Amina.
Saa 7, saa 8, saa 9 ni muda wa vita ya kiroho.
Amina.
Saa 7, saa 8, saa 9 wachawi ndio wanafanya kazi na wenye mamlaka katika ulimwengu wa roho ndio wanaotakiwa kufanya kazi. Haleluya.
Amen.
Kama wewe unaomba masaa ya saa 7 mpaka saa 9, tambua wewe ni mpambanaji.
Amen.
Wewe sio mshirika katika kanisa, wewe ni mtumishi.
Amina. Amina.
Saa 10, 11, 12 ni maombi ya wanafamilia kwa habari ya kazi na ujira duniani.
Amina.
Sasa hayo hayafanywi na watu wa kawaida, yanafanywa na watu wa ufalme wa Mungu.
Amina.
Tuishie hapa, ni mengi mno. Mungu akubariki. Simama nimshukuru Mungu kifupi hivi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya mchana huu. Asante kwa sababu umetupa neema, tumekuwa na nafasi ya kujifunza maneno machache haya ambayo umeyaleta kwetu. Nakushukuru umenitia nguvu, lakini nakushukuru, naamini watu wako hawa watatoka hatua kwenda hatua nyingine. Hawatakuwa vile walivyokuwa siku zilizopita. Nakushukuru kwa ajili ya mwalimu wa kwanza, nakushukuru kwa ajili ya mwalimu wa pili, nakushukuru hata kwa ajili ya mimi pia. Naomba haya mambo yawe maisha yetu. Usituache, usitupungukie. Tunataka tuwe kama unavyotaka tuwe. Tunataka tuishi kama unavyotaka tuishi.
Hatutaki tufanane na walimwengu, tunataka tufanane na wewe Mungu Baba yetu, kwa kuwa umesema sisi ni nuru ya ulimwengu, sisi ni taa katikati ya giza, sisi ni chumvi kwa ajili ya kuponya nchi, kuponya maisha ya watu. Naomba ikatokee kwamba sisi ni hivyo ulivyonena katika neno lako. Tenda kwa utukufu wako, katika jina la Yesu tunajiachia kwako, tunaomba na kushukuru Mungu wetu, amen.